Utaenda pamoja nami katika kitabu cha Proverbs, kitabu cha Methali, kitabu cha Methali, kitabu cha Methali, Methali 3 na mstari wa 5. Neno langu litatoka mahali pale. Ujumbe wangu asubuhi ya leo ni kumtegemea Bwana. Bwana atukuzwe sana. Ama trusting in the Lord. Kwa sababu lazima tumtegemee Bwana katika kila jambo ambalo tunatenda katika maisha. Mara nyingi tunapata ya kwamba tunajipata tuko katika in a situation ambao tunahitaji kutegea ama ku make decisions, na mara nyingi tunaona ya kwamba hakuna mtu ambaye tunaamini. Bwana atukuzwe sana. Pata ya kwamba unataka kufanya jambo fulani, unataka ku make decision, lakini ukiangalia unaona hakuna mtu ambaye utatrust, hakuna mtu ambaye utaambia vile ambavyo unataka kufanya, unataka kufanya peke yako. Bwana atukuzwe sana. Mara nyingi unapata ya kwamba umefanya kinyume na vile ambavyo ungependa. Ndio ungependa, lakini unapata ya kwamba matokeo hayatokei vile ambavyo ungetarajia. Haleluya. Lakini asubuhi ya leo nimekuja na ujumbe ya kwamba ni vizuri kumtegemea Bwana. Haleluya. Ambia jirani yako ni vizuri kumtumainia Bwana. Amen. Ni vizuri kumtumainia Bwana, maana yeye katika maandiko ametuambia mara si moja ya kwamba atakuwa pamoja nasi, hatawahi kuacha, ataenenda pamoja nawe hata kama utakuwa katika giza, hata kama utakuwa katika mambo, katika hali ambayo haipendezi wanadamu, bado Mungu atakuwa pamoja nawe. Anasema ya kwamba nitakuwa nawe hadi mwisho wa dahari. Bwana atukuzwe sana. Hebu tupigie Bwana Yesu makofi mazuri, maana huyo ndiye pekee ambaye anatuahidi atakuwa pamoja nasi na hajaituaibisha. Haleluya. Mwanadamu atakwambia atakuwa pamoja nawe, lakini ni siku mbili tatu tu, alafu atakufanya nini? Atakuondokea. Bwana atukuzwe sana. Mwanadamu ni wale wale wanasema ya kwamba tuko nyuma yako. Bwana atukuzwe sana. Si wanasemaga hivyo? Tuko nyuma yako. Tuko nyuma yako. Bwana atukuzwe sana. Wanakuambia tuko nyuma yako, lakini baadaye ina matokeo unapata ya kwamba hakuna mtu alikuwa nyuma yako. Bwana atukuzwe sana. Hii inanikumbusha kuna mzee mwingine alikuwa amesimama kiti kwa anataka kura. Bwana atukuzwe sana. Ile the most surprising thing kwamba katika polling station yake ilikuwa ni kura moja. Kumaanisha hata bibi yake na watoto wake hawakufanya nini? Bwana atukuzwe sana. Hiyo inamaanisha wanadamu watakupromise ya kwamba tutakuwa pamoja nawe na hatutakuacha, tutakushikilia, tutasimama nawe. Bwana atukuzwe sana. Lakini wakati unakuja unapata watu wanakutenga, lakini kuna mmoja ambaye akikuahidi ya kwamba hatakuacha, hakika anakuwa pamoja nawe. Bwana atukuzwe sana. So maandiko inasema namna gani katika kitabu cha Methali? Ya kwamba mtumainie Bwana kwa moyo wako wote. Haleluya. Wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Bwana atukuzwe sana. Ya kwamba ni vizuri kumtegemea Bwana na hatutategemea akili zetu, kwa sababu mara nyingi tumetegemea akili zetu, zimetuangusha. Tumetegemea experience ambayo tuko nayo katika maisha, imefika mahali imegonga mwamba, lakini unapata ya kwamba wakati tunafika mwisho, hiyo ndio nafasi ambayo, hiyo ndio wakati ambao unapata ya kwamba tunamrudia Bwana, tunamwambia tunakutegemea wewe, tunakuangalia wewe. Bwana atukuzwe sana. Usingojee hadi wakati mambo yako itaharibika. Bwana atukuzwe sana. Ati ndio ukimbilie Bwana wakati mambo yako imeenda vibaya, ndio unamkimbilia Bwana. Maandiko inasema ya kwamba utegemee Bwana kwa moyo wako wote. Bwana atukuzwe sana. Kama ni decision unataka kutengeneza, tegemea Bwana. Haleluya. Yeye ndiye ako na uwezo wa kutusaidia. Yeye ndiye ako na uwezo wa kutuonyesha njia. Yeye ndiye ako na uwezo wa kutuguide. Haleluya. Katika decision zote ambazo unataka kufanya mwezi huu wa 8, Nataka nikuambie mtegemee Bwana. Bwana atukuzwe sana. Kama ambavyo tumetangulia kusema, yeye mwenyewe ndiye peke yake hatawahi tuaibisha, atakuwa pamoja nasi, hatawahi choka na wewe. Mwanadamu leo atachoka na wewe, lakini Mungu hatachoshwa nawe. Kila siku tuko na mahitaji, tunapelekea Bwana, tunamwambia Bwana tunahitaji hii. Kesho tunampelekea Bwana, tunamwambia Mungu tunahitaji hii. Na jambo la maana sana ni kwamba Mungu hajawahi choka na wewe. Haleluya. Ambia jirani yako, Mungu hajawahi choka na wewe. Wakati wote ako ready kukusaidia. Wakati wote amekutegea masikio. Wakati wote anakusamehe dhambi. Unafanya dhambi kila siku, unamwendea jioni, unamwambia Bwana nisamehe, nimekuwa mwenye dhambi, Bwana nisamehe. Kesho unaenda kwake, unamwambia Bwana nisamehe. Mwaka ujao unaenda kwake, unamwambia Bwana nisamehe. Lakini jambo la maana ni kwamba hajawahi choka na sisi. Hebu tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. So maandiko inasema ya kwamba ni vizuri kumtegemea Bwana katika moyo wetu wote. Usimtegemee Bwana tu katika mashaka, sijui anaweza tenda, sijui hata tenda. Bwana atukuzwe sana. Kuna mahali ambapo maandiko inasema ya kwamba na mwenye nia mbili asitarajie chochote kutoka kwa nani? Kutoka kwa Bwana. Ukiwa na nia mbili ya kwamba Mungu anaweza tenda, Mungu anaweza kosa kutenda, usitarajie chochote. Hiyo ni maandiko inasema. Lakini maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Hebrews ya kwamba na wale wamwendeao Bwana sharti waamini ya kwamba yeye ako, yeye yupo. Bwana atukuzwe sana. Na kwamba huwapa thawabu wale wote wamtafutao. Haleluya. So lazima tumwendee Bwana tukiamini ya kwamba yuko na atajibu maombi yetu na atatutendea. Tusiende katika mashaka, tusiende katika mania mbili ya kwamba anaweza tenda, anaweza kosa kutenda. Lazima tumtumainie Bwana. Maandiko inatuambia tumtumainie Bwana na mioyo yetu yote. Haleluya. Hiyo inamaanisha unaachilia Bwana maisha yako, Bwana akutengeneze, Bwana akuendeshe. Haleluya. Unapomtumainia mwanadamu, maandiko inasema kwamba wewe umelaaniwa, ya kwamba amelaaniwa yule ambaye anamtegemea mwanadamu, lakini amebarikiwa yule ambaye anamtegemea Bwana, na anafananishwa na mti ambao umepandwa kando kando ya mti. Bwana atukuzwe sana. Hiyo utaipata katika Yeremia 17 ya kwamba amebarikiwa. Sijui 5:17 ama 17:5. Ya, iko hapo 17:5. Ya kwamba Bwana anasema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Haleluya. Hiyo inamaanisha katika mambo yako unawategemea watu wengi sana, wale walio katika mamlaka, wale walio katika madaraka, unaona saa zote wao ndio watakusaidia. Haleluya. Unajua fulani wetu anakuwa fulani, anakuwa CEO mahali atanisaidia. Unajua fulani wetu anakuwa manager mahali, hata saa hii anaweza akanisaidia. Unajua tunajua na fulani, hata saa hii nikipiga simu atachukua. Bwana atukuzwe sana. Wachana na wanadamu. Haleluya. Ambia jirani yako wachana na wanadamu. Tumeona watu wengi wako na namba za wakubwa. Haleluya. Unajua mkubwa wakati anakuhitaji anakupatia nini? Anakupatia namba. Wakati anakuhitaji, kama saizi msimu ambao tunaelekea wa kura. Sasa wakubwa watapeana namba sana. Shika hii namba. Ukinihitaji wakati wote, wewe unipigie. Wewe unipigie. Bwana atukuzwe sana. Wacha apate hiyo kitu. Utakuwa unaenda kumpigia, kumbe alikupea namba fake. Anakuwa na namba kama 3 ama 4. Sasa kuna ile yake na familia yake. Na kuna ile ya raia. Haleluya. Ile ya raia wewe ndio unapewa. Sasa wakati unamuhitaji, unapiga simu haichukuliwi. Ama anaweka protocol kubwa sana. Kitambo ufikie, unapitia watu kama watano. Wengine hawakujui. Ukienda kusema kwamba tunajua na mkubwa, unaambiwa kuna appointment. Hapana, wewe go. Wewe ngojea. Ukijaribu kupiga ile namba alikupea, haingii. Bwana atukuzwe sana. Sasa wewe unakaa kama huyu. Anasema kwamba huyu amelaaniwa, mtu ambaye anamtegemea mwanadamu, anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Haleluya. Huku moyoni mwake amemwacha Bwana. Unasahau Mungu ndiye utamuita usiku akusikie. Mungu ndiye utamuita asubuhi akusikie. Mungu ndiye utamuita siku zote.
Akusikie, hatawahi kosa kukuelewa, hatawahi kosa kukusikia. Yeye peke yake ndiye anakusikiliza. Mungu Bwana asifiwe sana. Yesu ndiye Mungu peke yake ndiye aliwahi tuahidi ya kwamba atakuwa pamoja nasi. Bwana atukuzwe sana. Hebu tuwekee Deuteronomy 31 verse number 6. Huo ni ya kwamba Mungu anakupromise ya kwamba hatawahi kuacha, atakuwa pamoja nawe. Bwana atukuzwe sana. Yeye Mungu ambaye hadanganyi. Maandiko inasema kwamba iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Hebu tupigie Bwana Yesu makofi mazuri, maana yeye hatawahi tuacha. Haleluya. Tumeona Mungu akiwa upande wetu wapendwa. Haleluya. Na unakumbuka wakati corona ilikuja, ni nani hakuwa analilia Bwana? Kila mtu. By the way, wakati ule kama huku unajua maombi, najua ulijua wakati huo. Kila mtu alikuwa anajiombea ile maombi serious. Kwa sababu ulikuwa unaona haujui ugonjwa iko wapi. Bwana atukuzwe sana. Sasa una hofu mpaka mke wako anaweza kuwa naye. Mpaka mtoto unaogopa anaweza kuwa nayo. Sasa tu ndiko round hiyo ndio watu wali practice hiyo neno. Sorry. Ya kumtumainia Bwana. Ya kwamba ulikuwa unajua sasa hapa ni mimi na Mungu. Ni mimi na Mungu. Bwana atukuzwe sana. Nasikia kuna lockdown, Nairobi imefungwa, Nakuru imefungwa, wapi kumefungwa. Sasa hakuna mahali unaweza kimbilia. Bwana atukuzwe sana. Wale wakubwa wetu nao ambao wanakuaga wametumainia nguvu za huko, za kwenda na huko juu. Kama ni wagonjwa wanaenda hospitali na huko juu. Hata huko kukafanya nini? Kukafungwa. Sasa watu wakae kwa. Watu wakae kwao. Sasa unapata kwamba kuna pesa ya kwenda mahospitali ambayo iko na wataalamu wakubwa, lakini hauna nafasi ya kwenda. Country imefungwa. Watu wakae kwa, watu wakae kwao. Bwana atukuzwe sana. Huo ndio msimu watu walielewa ni vizuri kumtumainia Bwana, ni vizuri kumtegemea Bwana. Haungeangalia nguvu zako wakati ule, maana ugonjwa ilikuwa inakushika, uko na pesa, lakini ugonjwa haina matibabu. Bwana atukuzwe sana. Ile matibabu ilikuwa kubwa sana, ni kufungiwa mahali ukae peke yako. Ukae peke yako mpaka mke wako anachungulia akiwa mbali, watoto wako hawataki kukaribia mahali pale kwa sababu wanaogopa utawaangamiza, utawaambukiza. Haleluya. So hapa Musa alikuwa anawaambia wana wa Israeli, alikuwa anawahakikishia ya kwamba Mungu atakuwa pamoja naye. Ile ni ile enzi ambayo Musa alikuwa amezeeka, alikuwa ameona sasa amefika mwisho. Alikuwa anawaambia sasa sina nguvu ya kutoka wala kuingia, na Mungu alikuwa ameniambia sitavuka mto wa Jordan kwenda upande wa Kanani. Sasa alikuwa anawatia nguvu, anawaambia iweni hodari. Bwana atukuzwe sana. Hata kama mimi sitakuwa, ninyi iweni hodari. Hata kama hautakuwa na kiongozi wako, wewe kuwa hodari. Bwana atukuzwe sana, na ukuwe na ushujaa, usiogope wala usihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye atakaye kwenda pamoja nawe, hata kupungukia na hata kuacha. Bwana atukuzwe sana. Wapendwa wa Bwana, hakuna kitu kizuri kama kuwa na assurance ya Bwana ya kwamba atakuwa pamoja nawe. Haleluya. Kama ambavyo nimetangulia kukuambia, mwanadamu atakuambia nitakuwa pamoja nawe, sitakuacha, nitakushikilia, lakini kesho atachoka, ama kesho tena atapatana na mwingine na atamwambia tu the same. Haleluya. Alafu sasa ikifika mahali unamhitaji, anakuambia kwamba hata hakukumbuki. Bwana atukuzwe sana. Sasa kutana na mtu ambaye anajifanya hakujui, na pengine mlikuwa na promise na yeye anakuambia, wewe ulikuwa unaitwa nani? Wewe ulikuwa nani? Na sasa hiyo ulikuwa umeweka matumaini yako pale ndiye anakusaidia. Kumbe hata anajifanya hata hakujui. Bwana atukuzwe sana. Mwanadamu atajifanya hakujui. Haleluya. Lakini jambo ambalo linafurahisha na Bwana ni kwamba Mungu hatawahi jifanya. Haleluya. Ya kwamba hakujui, hatawahi jifanya. Na maandiko inasema kwamba Mungu anatujua kwa majina yetu. Anakujua vile ambavyo tunakujua, hivyo ndivyo Mungu anakujua. Na maandiko inasema kwamba tumechorwa kwa vitanga vya nani? Vya mikono yake. Hivi tu akifanya tu hivi anakuona mahali huko. Na hebu angalia, hebu imagine dunia iko na watu kama wangapi sasa hivi? Around 7 billion ama 8. Hapo. Watu kama bilioni 8 ama 9.
Lakini Mungu akifanya tu hivi mkono wake, anakuona tu mahali huko, anakujua kwa jina yako. Bwana atukuzwe sana. I'm sure wengine wetu hata katika jamii zetu hatujuani wote. Huwezi niambia kwamba unajua makazi wangu wote, si ndio? Si mnakutana kwa bado ndio mnajuana hapo. Salimia huyu. Huyu alikuwa ni wetu. Huyu naye ni washosho, huyu naye ni wetu. Sasa hiyo ndio mna exchange numbers. Na unafikiria mtakuwa mnaongea, kumbe numbers mtu akifika kwake anaifuta. Bwana atukuzwe sana. Ama ni kwetu peke yetu kinakuwa hivyo? Ni kila mahali. Mnapatana, mna exchange numbers, lakini mkitoka hapo kuanzia kesho hakuna kupigania hizo masimu. Sasa ukikaa na contact kama miezi 2 3 au upigii mtu, si hata unaiondoa? Unaiondoa tu, unakaa tu hivyo. Hallelujah. So mtu anaweza kosa kukujua. Watu wengi wanaweza kosa kukujua zaidi. Wanaweza kosa kufahamu, lakini maandiko inatuambia Mungu anakujua. Hallelujah. So maandiko inasema ya kwamba tulikuwa katika Proverbs 5, tulikuwa katika Proverbs 3:5. Maandiko ilikuwa inatuambia kwamba mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Bwana atukuzwe sana. Ya, hebu turudishie sasa verse 6. Turudishie verse 6. Verse 6 inasema ya kwamba katika njia zako zote ufanye nini? Umkiri Bwana. Hiyo inamaanisha mipango yote ambayo uko nayo, unganisha Bwana mahali pale. Karibisha Bwana. Ambia Bwana akusaidie. Ambia Bwana akuongoze. Unaweza kuwa umesomea sana tajriba fulani, unaweza kuwa na experience ya jambo fulani, lakini usipomkaribisha Bwana katika hiyo mipango, unaweza kuta ya kwamba haiendi vizuri. Bwana atukuzwe sana. Unajua wakati tunapomtrust Bwana ama tunapomwaminia Bwana jambo fulani, hiyo inamaanisha tunaondoa experience yetu ambayo tulikuwa nayo. Bwana atukuzwe sana. Maana hawezi apply experience yako na at the same time unamtegemea Bwana, si ndio? Lazima moja iondoe. Kama ni kumtegemea Bwana, unajua sasa Bwana ndiye ananiendesha, Bwana ndiye ananidrive, Bwana ndiye ananielekeza. Haleluya! Kwa sababu ukimwelekea ama ukimkaribi, maandiko inasema katika njia zako zote umkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Bwana atukuzwe sana. Katika jambo zote ambazo tunataka kufanya, katika decision zote ambazo unanuia kuifanya, tafadhali mtegemee Bwana. Haleluya. Ambia jirani yako mtegemee Bwana. Ni vizuri kumtegemea Bwana kwa sababu Bwana peke yake ndiye atakayetusaidia. Lazima sasa tukifika kumtegemea Bwana tuondoe experience kama vile ambavyo nimesema. Kama uko na tajriba ya jambo fulani, sasa kubali kuiondoa, umtegemee Bwana naye akuongoze, naye Bwana atatusaidia. Bwana atukuzwe sana. Hebu tuangalie katika kitabu cha Mika 7, Mika 7 mstari wa 7. Tusikie vile ambavyo maandiko yatatuambia mahali pale. Amen. Kumtegemea Bwana. Maandiko inasema kwamba lakini mimi nitamtazamia Bwana. Haleluya. Nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia. Bwana atukuzwe sana. Ya kwamba Mika alikuwa anasema yeye mwenyewe personal. Na hata Kikuyu inasema vizuri. Iwe yuga ni hakwa. Bwana atukuzwe sana. Kienda usome hiyo version na Kikuyu. Inasema ni hakwa ri. Ndirietagĩrĩra Ngai. Yaani mimi pangu mwenyewe nitamtazamia Bwana. Bwana atukuzwe sana. Ndio hii sasa. Kwanza hata tuko na mtu hapa anatuletea Kikuyu. Inasema no rere niĩ hakwa rĩ. Hiyo unajua hakwa rĩ kama mwenye haelewi Kikuyu ni kusema mimi personally. Mimi pekee. Mimi kwa mimi nafsi yangu. Haleluya. Ati no rĩrĩ niĩ hakwa rĩ ndĩcũthagĩrĩria Jehova ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro njetereire Ngai mũhonokia wakwa. Ngai wakwa rĩ nĩakanjigua.
Bwana atukuzwe sana. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na hope na Mungu wako. Bwana atukuzwe sana. So Mika akakaa akajua ya kwamba wanaweza ambiana na watu wamtazamie Bwana, lakini watu wanaweza ogopa, watu wanaweza lose hope, watu wanaweza ona kana kwamba Mungu amekawia. Bwana atukuzwe sana. Unajua kuna mahali Saul walikuwa wameenda na Samuel. Maadui walikuwa wamekuja kuwapiga na Samuel ndiye alikuwa kuhani, ndiye alikuwa anafaa kutoa dhabihu. So Saul akaona Samuel hakuwa amefika atoe dhabihu ndio waweze kukabiliana na maadui. So Saul akaona ni kama kwamba Samuel amefanya nini? Amekawia. Akasema leta hii dhabihu, hata mimi naweza toa. Bwana atukuzwe sana. Akatoa. Alipomaliza kutoa, Samuel ndio huyo akaingia. Sasa akamuuliza, umefanya nini? Umefanya kazi ambayo haikuwa yako. Haleluya. So hapo Mungu hakufurahia. Ni kwa sababu gani? Saul aliona kana kwamba Mungu amekawia. So na sisi katika maisha saa zingine tunaweza ona kana kwamba Mungu amekawia. Saa zingine tunaona ni kana kwamba Mungu hatafika wakati ambao tulikuwa tunatarajia. So Mika akaelewa ya kwamba wanadamu wanaweza wakachoka. Akasema yeye mwenyewe, akasema lakini mimi nitamtazamia Bwana. Haleluya. Wapendwa wa Bwana, hakuna kitu kizuri kama kumtazamia Bwana. Haleluya. Hakuna kitu kizuri kama kumtarajia Bwana. Katika njia zako zote unamtazamia Bwana. Katika mambo yote yako yote unamtazamia Bwana. Katika mipango yako unamshirikisha. Akasema nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia. Bwana atukuzwe sana. Ni wangapi wanakuwa sure ya kwamba Mungu anawasikia? Hiyo ndio unafaa kuwa nayo, ya kwamba Mungu wangu atanisikia. Haijalishi niko katika hali gani, ninajua Mungu atanisikia. Haijalishi unapitia hali gani saa hii, jambo ambalo unaelewa vizuri ni kwamba Mungu atakusikia. Mika akasema ya kwamba Mungu wangu atanisikia, atanisikia. Hii inamaanisha alikuwa na confidence ya hali ya juu ya kwamba Mungu atamsikia. Bwana atukuzwe sana. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, ni vizuri kumtegemea Bwana. Haleluya. Ni vizuri kumwangalia Bwana. Ni vizuri kumshirikisha Bwana katika mambo yako yote. Ni vizuri kukua hakika ya kwamba Mungu wako atatenda, atatenda. Bwana atukuzwe sana. Kama familia, ni vizuri mnaamini ya kwamba Mungu wenu katika hiyo familia atatenda. Haleluya. Na ndio maana kama familia mnashikana mikono, wewe na mke wako na watoto wako ukiwa kwa nyumba, mnashikana mikono, mnaombea jambo fulani, mnaamini ya kwamba Mungu atatenda. Bwana atukuzwe sana. Weka betri hiyo. Amen. Mnaamini ya kwamba Mungu atafanya nini? Mungu atatenda. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na imani na Mungu wangu. Mungu ambaye mnamtumikia kama familia, kama jamii, mnaamini ya kwamba Mungu anaweza tenda. Bwana atukuzwe sana. So mnaposhikana mikono, mnaombea jambo fulani, naye Mungu anakuja anafanya nini? Anatenda, kwa sababu tunajua na huwa tunaamini kama Mika ya kwamba Mungu wetu atatusikia na Mungu wetu atafanya nini? Atatenda. Verse 8, hebu tuwekee verse 8 katika hiyo kitabu. Verse 8. Verse 8 inasema kwamba usifurahi juu yangu, e adui yangu, maana niangukapo nitasimama tena, nitasimama tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Bwana atukuzwe sana. Kwa hivyo wapendwa wa Bwana, katika maisha saa zingine kuna kuanguka na kuna kufanya nini? Kuna kusimama. Bwana atukuzwe sana. Si kusema ukiwa mwokovu hauanguki. Bwana atukuzwe sana. Hauingii katika shida zingine, hauingii katika mateso, hauingii katika suffering sometimes. Hapana, unaingia. Maana anasema hapa, niangukapo nitasimama tena. Hii inamaanisha wakati saa zingine niko down, niko chini, sina pesa, saa zingine sina kitu kwa mfuko, saa zingine kuna mambo imenikaba kidogo, saa zingine sina rent, saa zingine sina chakula. Bwana atukuzwe sana. Lakini si kumaanisha ya kwamba Mungu hayuko pamoja nami. Mungu ako pamoja nami. Bwana atukuzwe sana. Na anasema hapa, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru kwangu. Haleluya.
Kuna wakati mwingine tunaonekana kama kana kwamba tuko ndani ya giza, na ndio tuko ndani ya giza ya magonjwa, tuko ndani ya giza ya ukosefu, tuko ndani ya giza ya mambo mengi, lakini si kusema ya kwamba tutaishi hapo milele. Maandiko inasema Bwana atakuwa nuru kwetu. Bwana atukuzwe sana. Si Bwana akuwe nuru kwako wakati huo, maybe katika giza ambao unapitia, si Bwana akuwe nuru kwako. Haleluya! Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri, maana yeye mwenyewe atakuwa nuru katika maisha yetu. Haijalishi ni giza gani tunapitia saa hii, Mungu atakuwa nuru kwetu. Haleluya! Haijalishi ni njia gani ya ukosefu ama giza ya ukosefu ambayo tunapitia, giza ya magonjwa, giza ya mambo mengi ambayo tunaweza kuwa tunapitia, maandiko inatuashua ya kwamba Bwana atakuwa nuru kwetu. Haleluya! Maandiko inasema ya kwamba ewe adui yangu usifurahi, maana niangukapo nitasimama tena. Kwa hivyo wakati uko chini, watu wasikuchekelee, kwa sababu utainuka tena. Wakati wanaona uko down, wasifurahie na waone kana kama Mungu amekuachilia. Hapana, maandiko inasema kwamba kuna kusimama tena. Haleluya! Naye Daudi, naye Job akasema ya kwamba bado kuna matumaini. Haleluya! Hata baada ya mtu kufanya nini? Hata baada ya mtu kukatwa bado kuna matumaini. Kwa hivyo usione ya kwamba hiyo hali imekufinyilia, uone ni kama umefika mwisho. Kama unamwamini Bwana, bado kungali kuna matumaini, bado kungali kuna matumaini ya kesho. Haleluya! Hebu tupigie Bwana Yesu makofi mazuri, kwa sababu tunaamini ya kwamba bado kuna matumaini ya kesho. Haleluya! Ya kwamba maandiko inasema kwamba Mungu wangu atanisikia. Haleluya! Na andika akamwambia waadui wake ya kwamba wasifurahie wakati ako chini, maana atasimama tena. Wakati atakuwa gizani, Bwana atakuwa nuru kwake. Haleluya! Hebu tumalizie na Yeremia, tuwekee Yeremia mahali tulikuwa tumeweka Yeremia 17 verse 5. Yeremia 17 verse 5, tukimalizia malizia sasa. Maandiko inasema kwamba Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Verse 6, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Bwana atukuzwe sana. Rudisha verse 4, rudisha verse 4 kidogo. Tuwekee verse 4 inasema, nawe naam wewe nafsi yako utaacha na urithi wako niliokupa, nami nitakulazimisha. Panaweka verse 5, verse 5 ndio nilikuwa nataka, ya kwamba Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Haleluya. So ni vizuri wapendwa wa Bwana, sawa zote tuweke matumaini yetu kwa Bwana, tusiweze kuweka matumaini yetu kwa wanadamu, maana maandiko bado kuna mahali inasema katika kitabu cha Mhubiri ya kwamba mwanadamu anapotoka duniani anaacha kila kitu pale, mipango yake yote inasimamia hapo. Kwa hivyo saa zingine utakuwa umemtumainia mwanadamu alafu aondoke mbele yako. Sasa ni kumaanisha mipango yako yote ambayo ulikuwa umeweka kwake itakwama na itasimama. Lakini wale watu ambao wanaweka matumaini kwa Bwana huwa wanakaa wakiwa thabiti. Haleluya. Katika Psalms inasema kwamba na wale watu wamtumainiao Bwana wanakaa kama mlima wa Sayuni. Bwana atukuzwe sana. Ambao wako thabiti, ambao hawezi ukatingizika, hauwezi ukatingizika, unakaa milele, unakaa ukiwa umesimama kwa sababu ya kumtumainia Bwana. Wale watu wanamtazamia Bwana hawatatingishwa na mambo. Haleluya. Ambia jirani yako, hautatingishwa na mambo.
Iwapo utamtegemea Bwana, hautatingizika, utakaa kama huo mlima ambao tunaambiwa katika kitabu cha Psalms ya kwamba wale wote wamtumainiao Bwana watakuwa kama mlima wa Zayuni ambao hautingiziki, unakaa milele ukiwa thabiti. Haleluya! Wakati dhoruba zinakuja, unabaki ukiwa umesimama. Haleluya! Kwa sababu dhoruba ni nyingi za kila aina ambazo zinakuja katika maisha. Dhoruba ni za aina nyingi zinakukuta katika maisha, lakini kama ulikuwa umemtumainia Bwana, kama ulikuwa umefanya Bwana kuwa kinga yako, haleluya, ndio hiyo hiyo verse wa Psalms 125 verse 1 ya kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki, unakaa milele. Haleluya! Ambia jirani yako ni vizuri kumtumainia Bwana, ni vizuri kumtumainia Bwana. Haleluya. So tumebarikiwa sana na Bwana amekuwa mwaminifu. Anataka niwapee point tatu hapa ama point 4, alafu tuweze kumalizia katika hiyo ibada. Yeah, point number 1 ni kwamba when we trust in the Lord we forget all our experiences. Bwana atukuzwe sana. Ya kwamba tunapomwamini Bwana, tunapomtumainia Bwana, tunaachana na taaluma zetu, tunaachana na utaalamu wetu, tunaachana na ile experience ambayo tuko nayo, tunamwaminia Bwana sasa atuongoze. Bwana atukuzwe sana. Naye Bwana ni mwaminifu, anatuongoza. Haleluya. Naye Bwana ni mwaminifu, hawezi akatuachilia, anasimama pamoja nasi. Mipango yetu yote inasimama thabiti. Kile ambacho ulikuwa umenuia kinaweza kuendelea vizuri, kwa sababu nawe umemtumainia Bwana. Haujatumainia moyo wako kama ambavyo tulitangulia ya kwamba tumtumainie Bwana peke yake, wala tusitegemee akili zetu wenyewe. Tunapomtumainia Bwana, sasa tunaondokea akili zetu, tunamwambia sasa, Bwana ni wewe uko mahali pale, utuongoze. Bwana tutawale, Bwana tuongoze, maana wewe ndio uko mahali pale uweze kutuongoza. Bwana atukuzwe sana. Point number 2 ni kwamba our victory is guaranteed. When we trust in the Lord, our victory is definitely guaranteed. Ushindi wako utapatikana unapomtumainia Bwana. Hawezi akatuachilia, kama ambavyo Musa aliwaambia wana wa Israeli ya kwamba iweni shujaa na iweni na moyo mkuu, maana Mungu atakwenda pamoja nanyi na hatawapungukia wala hatawaacha. Haleluya. Kwa hivyo katika mambo yote ambayo tunafanya ni vizuri kujua ya kwamba our victory will be guaranteed. Haleluya. Point number 3 ni kwamba we are not bothered by what is happening. Hallelujah. So when you trust in the Lord, how stuki ni kustuliwa ama ni nini? Na mambo yote ambayo yanatendeka. Bwana atukuzwe sana. Hata kama saa hii wale wanasema uchumi ni mbaya, wale wamtumainia Bwana hawawezi wakatingizwa na hiyo. Bwana atukuzwe sana. Wanajua Mungu akiwa mahali pale mambo yanaenda vizuri. Bwana atukuzwe sana. Mambo yanaenda salama. Na ndio maana tukaimba hapa tukasema mambo iko sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Maũndũ nĩ mega, maũndũ nĩ mega. Jesu agĩthamakaga, maũndũ nĩ mega, maũndũ nĩ mega, maũndũ nĩ mega. Ya kwamba mambo iko sawa. Yesu akiwa anatawala, Yesu akiwa katika enzi, mambo yote iko sawa. Bwana atukuzwe sana. So kwa nini umtegemee mwanadamu? Na Yesu ako katika enzi, anasema ya kwamba leteni mizigo yenu ambayo ni mizito. Bwana atukuzwe sana. Leteni mizigo ile yote inakusumbua, lete hiyo yote inakusumbua. Maandiko inasema kwamba Yesu anasema nileteni. Haleluya. Nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Yaani mĩrigo ya ũigua ĩ mĩritũ, ĩyo ũigue ĩkũritũhĩire, yale mambo yote unasikia ni mazito kwako, ama unasikia sasa hauwezi. Maandiko inasema ya kwamba njooni kwangu enyi nyote mnaosumbuka, enyi nyote mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Haleluya.
Kwa hivyo wapendwa, Bwana wabariki sana. Kwa hiyo ni vizuri kumtegemea Bwana, ni vizuri kuwa katika ushirika mzuri na Bwana, na hakuna wakati Mungu wetu atawahi tuacha. Bwana atukuzwe sana. Nataka usimame juu ya miguu yako, umwambie Bwana akusaidie uweze kumtegemea, uweze usitegemee akili zako, kama ambavyo maandiko imetuambia ya kwamba tusiangalie akili zetu, tusiangalie ujuzi ambao tuko nao, lakini tumtegemee Bwana na tumhusishe katika mambo yote. Ambia Bwana akusaidie uweze kumtegemea, maana pasipo Bwana wewe hauwezi. Ambia Bwana wewe hauwezi pasipo yeye. Kwa hivyo umemtegemea katika mambo yako yote, aweze kukuendeshea katika mwezi wa 8. Bwana akusaidie uweze kumtumainia yeye. Ulikuwa umejitegemea siku nyingi, ulikuwa umeangalia utaalamu wako katika miezi ambayo imepita, lakini asubuhi ya leo nataka kumwambie Bwana katika mwezi wa 8, nisaidie sasa Bwana, nikutegemee, nisaidie nikuangalie, nisaidie nikutarajie wewe, maana Mika amesema ya kwamba Mungu hakika atakuja, Mungu atakuja. Tunajua Mungu utakuja katika jina la Yesu. Bwana ni asante, maana umetuambia ya kwamba Bwana utakuja. Tusitegemee akili zetu wenyewe, tusiangalie tajriba yetu, tusiangalie experience yetu, lakini tukutazamie. Tuko na mambo mengi Bwana ambayo yako mbele yetu. Bwana tunakutazamia, tunakutegemea Bwana, kuja utusaidie katika jina la Yesu. Tunakutazamia Bwana, tunakutegemea wewe Bwana. Wewe ndiye nguvu zetu, wewe ndiye msaada wetu Bwana, wewe ndiye utakayetusaidia katika jina la Yesu. Tunakutegemea Bwana, tunakutarajia Bwana, tunakutarajia Mungu katika jina la Yesu. Hatuwezi bila wewe Bwana, hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe Bwana. Tunakutarajia, tunakutarajia Mungu wetu. Mika akasema ya kwamba anajua ya kwamba Mungu wake atakuja na atamsaidia. Hata sisi asubuhi ya leo tunajua Mungu wetu utatusaidia, tunajua utatusaidia. Kuna miradi mingi ambayo imekwama Bwana, tunakutarajia wewe ukatusaidia. Kuna mambo mengi Bwana yametulemea asubuhi ya leo, tunajua Bwana utatusaidia. Tusaidie Bwana, tusaidie Jehova, tukutegemee. Maandiko ikasema ya kwamba Bwana amelaaniwa yule mtu ambaye anamtegemea mwanadamu, ambaye anamweka mwanadamu kuwa kinga yake. Mungu amemwacha Bwana, lakini amebarikiwa, anamtegemea Bwana. Tunaomba kwamba Bwana tukakutegemee, tukakutegemea Bwana, tukakutegemee, tukakutarajia Bwana. Hautawahi tuacha, umetuahidi hivyo Bwana, utakuwa pamoja nasi hadi mwisho wa dahari. Tunaomba Bwana ukatusaidie. Tusaidie Bwana, tusaidie Jehova, tusaidie Bwana. Tumejitegemea miaka mingi, tumetegemea wanadamu miaka mingi, lakini msimu huu Bwana tunaomba ukatusaidie, tukakutegemea wewe Bwana, tukakuangalia wewe peke yako, tukakuangalia wewe peke yako, tukakuangalia wewe peke yako, tukakuangalia wewe peke yako, nawe utatusaidia. Haijalishi Bwana tunaonekana kana kwamba tuko ndani ya giza, tunajua ya kwamba Bwana utakuwa nuru kwetu, utakuwa nuru kwetu. Tunaweza kuwa tumeanguka, lakini maandiko inasema kuna kusimama tena. Huyo mama ambaye anaona sasa ameanguka, Bwana msaidie akainuka tena. Huyo mzee saa hii anaona kana kwamba anapita katika giza, Bwana kuwa nuru yake wakati huu, kuwa nuru yake Bwana, kuwa nuru yake Bwana, kuwa nuru yake Bwana, katika jina la Yesu tunakuabudu Bwana na tunasema ni asante. Asante Mungu wetu Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru asubuhi ya leo. Tunasema ni asante Bwana kwa yote ambayo umetenda. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu Bwana. Asante kwa ulinzi wako Bwana katika maisha yetu Jehova Bwana. Umetufundisha kukutarajia wewe Bwana, kukutegemea katika jina la Yesu. Tusaidie Bwana, tukategemea nguvu zako, tukategemea uwezo wako Bwana, tusitegemee nguvu zetu Bwana, katika jina la Yesu. Tupe neema Bwana, maana wewe ni Mungu na hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante kwa hiyo ibada, tunasema ni asante. Jina lako libarikiwe Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana, maana Bwana umetenda na hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Na ni katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja wetu aseme amen. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri.